Naam. Ujambo wapenzi watazamaji wa Kenya TV, natumai kwamba mahali mpo basi mubuheri wa afya. Karibu kwenye taarifa zetu za habari. Kwanza niwape muktasari wake, msomaji ni Obiero Wilfred Odhiambo, ama basi mkipenda mcharazo tu kwa jina The Only Black Beauty Handsome Boy. Tukianza na muktasari wetu wa habari ni kwamba mbuzi mmoja katika kaunti ya Bungoma ameweza kufunguliwa mashtaka. Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa kisiasa kuendesha siasa zao kwa njia ya amani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewataka walimu pamoja na wazazi kushirikiana ili wanafunzi waweze kutoa matokeo bora. Karibu kwenye taarifa kamili. Mbuzi mmoja katika kaunti ya Bungoma ikiwa ni maeneo ya Mbakalo ameweza kufunguliwa mashtaka na pia kufungwa katika kituo cha polisi cha Mbakalo. Hii ni baada tu ya mbuzi huyo kuvamia shule moja cha Kochwa na kufuliza moja kwa moja hadi palipokuwa walimu wakipata chakula cha mchana. Mbuzi huyo aliweza kukula chakula cha walimu na pia kuwakosesha walimu jinsi watakavyokuwa wakishughulikia chakula hicho. Kulingana na mwalimu mkuu Wafula Wanyonyi, amesema kwamba kulingana na gharama ya maisha anataka serikali kuwashughulikia. Tukiachana na hayo, moja kwa moja hadi taarifa za Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa humu nchini kuendesha siasa zao kwa njia ya amani, hasa taifa hili likijiandaa kwa uchaguzi mkuu. Rais Uhuru Kenyatta akiongea katika uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi, amewataka wanasiasa kuwajali Wakenya na kusema kwamba hii ni nchi ya amani na Wakenya wanataka kuishi na amani. Kwingineko, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewarai walimu pamoja na wazazi kushirikiana kikamilifu ili kuwafanya wanafunzi kutoa matokeo bora. George Magoha akiongea katika shule moja katika kaunti ya Bungoma, shule ya upili ya Makuyuni, amesema kwamba wakati imewasili ya wanafunzi kuvuna mavuno mema. Kufikia hapo, wapenzi watazamaji, sina la ziada ila naligunja jamvi katika taarifa zetu za habari, kumbuka kwamba taarifa hizi zimeweza kuandaliwa na George Owino na msomaji ni Obiero Wilfred Odhiambo. Bye bye, tukutane siku ya kesho kwenye makala yetu maalum. Bye bye.